Gani maharamia wa kazi zetu waliweza kuwa wanaingiza pesa nyingi sana bila kuwa na wasiwasi wowote, na ilikuwa inaumiza sana watu na kuwarudisha nyuma kwa jinsi ambavyo wasanii wanavyofanya kazi kwa bidii na wanavyojitahidi sana kuendeleza muziki na filamu zao, lakini mwisho wa siku wanakuwa wanapata patupu. So TRA the way ambao wamefanya tu, hili ni zoezi moja, ni zoezi la sehemu moja. Hujazunguka Mbagala, hujaenda Sinza, hujaenda Mwenge, hujaenda Songea, wala hujaenda sehemu yoyote Kigoma na sehemu zingine, unategemea ni pesa ngapi ambayo inapotea. So mi nadhani kikubwa ni kuwa matatizo kama haya ndio ilifanya hata mimi mwenyewe nilianzisha kampeni ya kutofanya album na watu wakaacha kutoa album zao, kwa sababu ni kuwa ulikuwa huoni matunda.
Kinakuwa kinaturudisha nyuma katika utokaji wa bidhaa zetu ni kulingana na hawa ambao wanafanya biashara ya CD kwa zile za kukopi zisizokuwa na stika. Kwa hiyo ambacho ningeweza kueleza kwa hao wenzetu ambao tunaamini nao wanahitaji matarajio mema katika kazi zao, wasonge mbele kikazi, nini kiuchumi hapa na pale, lakini wajitahidi kuweza kutumia mfumo huu wa kununua, wa kuuza CD ambazo ni original ambazo zina stika upande wa TRA, kwa sababu unapokuwa unauza CD hii ambayo ina nembo ya TRA, pia unakuwa unawainua wahusika wenyewe ambao ni wasanii, pia unakuwa unaliinua taifa kwa ujumla. Umeona? Sababu kwa mfano kama mimi hapa, mtu anakuja anauliza bei CD shilingi ngapi, namwambia shilingi 5,000. Ataniambia mbona kuna sehemu CD zinauzwa shilingi 1,000. Umeona? Kwa hiyo lazima atatoka ataenda sehemu kununua ambayo ni bei rahisi, lakini ile yote inasababishwa kulingana na nini? Kwamba zinauzwa 1,000 sababu ni za kukopi, hazina stika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ningependa sana tuzingatie hata kwa wale wenzetu ambao wanahusika na hizi biashara.